Katika mahojiano ya Ramadhan Awam Kabwili ambaye kwa sasa ni anajulikana kama mchezaji huru ambaye ametokea katika klabu ya Rayon Sports ya huko Rwanda. Ripota wetu akajaribu kumuuliza Ramadhan Awam Kabwili juu ya tetesi za winga wa kikosi hicho, juu ya winga wa Rayon Sports ambaye anafanya vizuri katika ligi ya Rwanda, Leandre Wilson Essomba Onana, ambaye ni miongoni mwa majina ambayo yanatajwa pengine kwenye dirisha hili la usajili atakwenda kujiunga na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa Ramadhan Kabwili atakwenda kuturahisishia kazi. Ni je, tetesi hizo zimefika huko Rwanda na mchezaji huyo ni kweli anakwenda kujiunga na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba? Haya ndiyo majibu ya Ramadhan Awam Kabwili, golikipa wa zamani wa Tanzania ambaye kwa hivi sasa ametoka kutumika katika kikosi cha Rayon Sports, lakini kwa sasa hana timu ambayo anaitumikia, ikiwa na maana ni mchezaji huru, akijibu juu ya tetesi za mchezaji wa kikosi hicho cha Rayon Sports ambaye anatajwa kwenda kujiunga na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba almaarufu kama Onana. Rama, unamfahamu Sambade Onana ambaye alikuwa anacheza Lion?
Ni mchezaji mzuri sana. Ni mzuri sana. Yeah, ni mzuri. Namjua.
Hiyo nimekuuliza unamfahamu, umeniambia ni mzuri. Ni mchezaji wa mithili gani? Kwa sababu watu wengi wanamuona tu kwenye clip ndogo ndogo, wewe umeishi naye kwa ukaribu. Ni mchezaji wa aina gani huyo?
Kwanza ni mchezaji mwenye discipline. Ni mchezaji mkubwa wa kimataifa na ni mchezaji ambaye kazi yake ndio inamfanya apendwe na watu. Sio mtu ambaye asiweza kujituma. Kiukweli ni mchezaji aliyetimia.
Na Lion pale alikuwa ndo tegemeo.
Mpaka nakwambia ni mchezaji ambaye alikuwa anatimia, ana uwezo wa kuwachukua wachezaji watano wa timu yoyote. Ana uwezo huo.
Unaamini anaweza akacheza kwenye ligi hii ambayo inaitwa moja ya ligi ngumu sana katika ukanda wa Afrika Mashariki ya Tanzania?
Kiukweli kwa sasa hivi ligi yetu ni bora bro. Nisikudanganya, ligi yetu ni bora na ni nzuri pia. Kama umeona Yanga wamefanya vizuri kwa sababu ya ligi yetu kuwa bora. Ligi yetu imekuwa bora, umeona Yanga wamefanya vizuri, wamefika hadi final lakini wameshindwa tu kuchukua kombe. Kwa hiyo umeiona pia Simba imecheza hadi nusu final na
Same nani robo.
robo final imecheza mpaka robo final na wale nani Wadi ya Casablanca. Lakini umeona wameweza kukaza, imefika hadi hatua ya matuta. Ni kitu cha bahati tu kimetokea kwa upande wa timu nyingine. Kwangu mimi itabidi aongeze mazoezi ili aweze kuperform vizuri kwa sababu ligi ni ngumu ya Tanzania. Lakini ni mchezaji mzuri, na kama mchezaji mzuri siku zote mpira ni jambo la wazi. Umeona alichokifanya. Of course hata kwenye timu yetu ya Lion alikuwa ni tegemezi. Alikuwa ni tegemezi. Mpaka inafikia hatua mchezaji anafunga goli hizo nyingi, ni tegemezi. Na kumbukumbu yangu kwenye dabi ya AS Kigali na Lion nilimpasia pia pasi ya goli.
Wewe ulitoa assist.
Yeah, nilimpa mimi assist ya goli. Ni mchezaji mzuri mwenye technique yani. Acha tuone, tusimzungumzie sana, tumpe nafasi.
Zinatajwa sana tetesi za kwamba huyu mwamba anajiunga na Simba, na ndio maana nimekuuliza hivyo. Vipi Kigali kwenye kambi yenu kabla msimu hujamalizika, alikuwa mnazisikia hizi kwamba huyu mwamba anaelekea Tanzania?
Unajua usajili ni siri ya mtu na mtu. Kikitoka kikiwa official, wewe ndo unapaswa kukizungumzia. Mimi sijui, siwezi kuzungumzia chochote kwa sababu wewe umekisikia, basi na mimi nimekisikia kama ulivyokisikia wewe.
Ila mwamba mtu.
Bro, mimi hata aje mtu hapa aseme bwana tuwekeane hela, mimi na beti kwake. Ni mchezaji mzuri, mpaka nakwambia ni mchezaji mzuri. Mchezaji mzuri siku zote anaonekana bwana. Ni mchezaji mzuri na ni mchezaji ambaye naamini kwa Simba atakuwa ni tegemezi pia. Kama hizo tetesi zitakuja kuwa kweli, atakuwa ni tegemezi. Ni mchezaji ambaye anastahili kucheza timu kubwa yoyote hapa Afrika.
Rama, unahisi kuna kitu bila shaka ukuifanyia klabu yako ambayo ulikuwa unaichezea zamani, Young Africans, na unaamini kuna siku labda utakuja kupata nafasi labda huko mbele mbali sana, unaamini pia utakuja kuitendea hiyo haki?
Yanga imefika kwenye fainali msimu uliopita. Bila shaka malengo yao wakati huu yatakuwa ni makubwa zaidi na mafanikio yao yanatarajiwa kuwa makubwa zaidi. Ni kipi ambacho unahisi huifanyia Young Africans na ukija kupata nafasi unaamini kama ni deni kwako unatakiwa kulitekeleza?
Kwanza kuwepo Yanga tu ni heshima kubwa. Ni klabu kubwa. Kwa sasa hivi kama unavyoiona iko nafasi ya, kama sikosei niliona sijui ya 8 sijui Kiafrika. 8 kama au ya 6. Ikitokea nafasi najiunga na wananchi kwa mara nyingine tena. Unaona kazi inayofanyika. Kwa hiyo lazima ufanye mazoezi kwa bidii na upambane ili kuweza kuaminisha watu ambao wameweza kukurudisha pale kwa ile nafasi. Kwa hiyo kwangu mimi ikitokea nafasi hiyo nitapambana. Lakini sidhani kama niko na deni, kwa sababu hata Yanga inapitia kwenye shida zake, kufanya tu kile kitu ambacho unaona malipo yake utakuja kuyapata baadaye, kile ni kushukuru pia. Yaani kushukuru wewe mwenyewe tu au watu kukushukuru kinakupa kitu chenye nguvu nadhani kuliko hata pesa. Naweza nikakupa pesa hapa bro, utaenda utaitumia, mwisho wa siku ikiisha thamani yake imeisha. Lakini kama umefanya utu kwenye maisha ya mtu, basi ujue ushaacha historia kwenye maisha yake, hata kama hujampa pesa. Lakini kama ukishamfanyia mwanadamu utu, basi kwenye maisha yake pia kile ujua tu ule utu utarudi kwa aina nyingine yoyote tofauti.
Rama, upi utofauti sasa wa kucheza Rayon ambao uko Rwanda na ulivyokuwa Young Africans? Utofauti wake ukoje kucheza kwenye hivi vilabu hivi viwili?
Nilikuwa natamani kucheza nje kwa kipindi hichi. Nimeona uzuri wa nje na ubaya wa nje ya nchi za wenzetu, na nimeona uzuri wa ligi yetu ya Tanzania na ubaya wake. Bado nataka nijifunze. Bado nataka nijifunze vitu vingi. Lakini Tanzania bado itabaki kuwa ligi bora kwa sasa hivi, kwa sababu unaona inafanya vizuri, timu yetu ya taifa inafanya vizuri. Klabu zetu zinazoenda kushiriki kwenye mashindano ya klabu bingwa pia nazo zinaendaga zinafanya vizuri. Kwa hiyo kwangu bado naipa Tanzania.
Kipi ambacho unaweza kuwaambia mashabiki wa Ramadhani Kabwili wakati huu?
Mimi naomba tu waendelee kuniombea dua, bado nipo na nitaendelea kuwepo mpaka pale Mungu mwenyewe atapokuwa ameamua, labda aseme hapa ndo mwisho wako. Basi mimi naamini tu wanizidi kuniombea dua, mimi nitaendelea kufanya vizuri.
Zigawe asilimia, upo Bongo msimu ujao ama mbele?
Weka sifuri tu.
Upo Bongo
Weka sifuri itakuwa fresh.
0%.
Weka 0% kwa sababu ukiweka sifuri nitakuwa na hasira ya kurudi tena nje ya nchi.
Mimi naitwa Golden Boy James Ebo, nyuma ya kamera alikopo Director Alon. Tulikutana leo na Ramadhan Awam Kabwili, miongoni mwa magolikipa chipukizi bora sana katika ardhi ya Tanzania ambao walifanya makubwa sana. Mengi ambayo yanazungumzika ni Gaboni mpaka kombe la dunia. Ndio kauli ambayo ukizungumza basi picha ya kina Ramadhani Kabwili, Israel Patrick Mwenda inakuja kwenye uso wa wapenzi wa soka. Lakini pia ni miongoni mwa magolikipa ambao walikuwa wametarajiwa na wanatarajiwa makubwa huko mbeleni kuja kuitumikia timu ya taifa ya Tanzania. Zamani akicheza katika klabu ya Young Africans. Ni nyuma kidogo tu hapa, lakini sio zamani.
So hapo ni kusawazisha. Sio Yanga tu ni labda nilianza kucheza. Mimi nimeanza kucheza nikiwa Azam Academy ndo nikaenda timu ya taifa ya Tanzania under 17 Serengeti Boys.
Azam Academy.
Baada ya hapo nikaitwa timu ya taifa kubwa. Nilipotoka Gaboni ndo nikasajiliwa na Yanga.
Lakini professional sehemu ambapo ulianza kuchukua mlungula ni wapi?
Ni Azam kwa sababu Azam mimi ndo wamenikuza. Wao ndo wamenikuza. Kipindi hicho nakumbuka tulikuwa Metacha, kuna kipa alikuwa anaitwa Kauju Mwadini, Aish Manula, kipindi hicho.
Kwa kumbe ngome ilianzia Azam.
Ya, ngoma ilianza Azam hii.
Mshahara wako wa kwanza unaukumbuka?
Ulikuwa 20,000 nakumbuka, Azam ndo tulikuwa tunalipwa academy.
Kwa mwezi.
Lakini sio kama nalipwa 20,000 tu, kuna mahitaji bado ulikuwa unatimiziwa kama mtoto ambaye unalelewa kwenye academy yao.
Hata familia ikipata matatizo wanakusaidia kwa sababu wanaamini wewe ni academy. Kama ni academy basi wewe kuna yale tu mambo madogo madogo ambayo shule utasomeshwa kwa pale. Maana kipindi nacheza mimi kulikuwa na mchezaji mwenzangu ambaye alikuwa anasoma kule kule, alikuwa anasomeshwa, alikuwa anaitwa Omari Waine, na pia Naishi pia alikuwa anasoma kipindi hicho kule kule, alikuwa pia anamaliza lakini alikuwa anacheza mpira. Kwa hiyo
Ni Azam, Serengeti Boys, Young Africa, timu ya taifa Young Africans.
Lakini pia bado kabla ya kwenda Azam hapo nyuma pia nishawahi kucheza Yanga under 20. Kipindi hicho nilikuwa na miaka kama 15. Nilicheza nusu msimu tu ndo natoka hapo naenda Azam. Naenda Azam, naitwa timu ya taifa. Naitwa timu ya taifa kubwa, ndo nakuja kujiunga na Yanga timu kubwa.
Hivyo vitu vyote Google huwezi kuvipata ila kwako mwenyewe. Kwa heri hadi wakati mwingine. Hii ni Bonatv, cha msingi zaidi na kukumbusha subscribe katika YouTube channel yetu, lakini pia like na kushare katika page zetu za Instagram, Twitter na Facebook, kote unatupata kama Bonatv. Kwa heri hadi wakati mwingine.